Kijana. Kijana. Fungua bwana, fungua bwana. Wewe wacha nikuulize.
Nini landlord?
Mimi sitaki mara nyingine nikuje hapa unipimie, unichezee akili venye unanichezea akili.
Sasa nakuchezea nini?
Mimi mtu mkubwa napanda stairs kutoka huko chini na kuja mpaka hapa juu. Unaniambia unanitumia pesa mpaka saa hii sijasikia message yako. Eh?
Landlord. Sasa si ungekuja polepole.
Nakuja polepole namna gani? Wewe unajua ni shida gani niko nayo na pesa?
Pesa nilikutumia jana.
Jana gani na sijapata pesa mpaka saa hii? Eh?
Sikiza.
Jana gani?
Wacha nikuonyeshe message bwana.
My friend, wataka kunipima akili tafadhali.
Unanipima akili. Pesa nilishatuma bwana.
Leta hiyo message hapa. Leta hiyo message ya kutuma pesa. Wewe unataka kusema mimi ndio mjinga?
Ngoja. Pesa nilishatuma.
Ndio hiyo nataka kuona hiyo message. Hmm? Wacha kunipima akili tafadhali.
Aya, ndio hii. Angalia.
Hii ni nini?
Si ndio hiyo pesa nilituma jana? Mama, ni nini unanipima?
Ati hii nasema ni nani? Soma hii kitu hii kitu.
Onyasa apartment bwana. Sio ndio jina inakujanga nikituma pesa.
Na hii si account number ya Jonas apartment kijana. Umetuma pesa kwa wrong number.
Ah, mimi kitu si ndio account number ulinipeanga nitume pesa. Ah, angalia hii ni message vizuri bwana.
Hii my friend, hii si account number ya Jonyasa apartment.
Basi ni nini? Sio
Mara ngapi nimekuambia ukitaka kutuma pesa confirm account number more than 3 times ndo release.
niliconfirm mara nne nikafinya okay.
And how did you release to a wrong number, my friend?
Mimi sasa si nimeona tu Onyasa, kwanza niona tu Onyasa apartment nikasema hii imekufikia.
Sasa hizi ni tabu gani na ni pesa? Sasa hii pesa yote imeenda bure.
Sasa utataka tufanyaje? Na mimi nishatuma hadi nishamalizana na deni yako.
Sasa mimi sasa nitafanya namna gani? Ngoja wachane na hii simu hapa, ngoja kwanza. Sasa nitafanya namna gani?
Sasa si wewe upigie bank confirm.
Ungenipigia immediately wakati uli realize umetuma kwa wrong bank. Wangekuwa umereverse.
Sasa mimi ningejuaje nimetuma pesa kwa wrong bank?
Si ungeniuliza kama nimepata.
Nikutumie pesa tena nikupigie.
Kwani we ni bubu?
Kwani uniandika?
Sasa mimi ningejuaje umenitumia na sijaipata?
Wewe nikutumia pesa ukipata message na phone nipigie.
Nimepata saa ngapi ndio nakwambia sijapata pesa?
Mimi sasa nitajua aje bwana? Mimi
Wacha nikupee receipt lakini nitagharamia hii, lakini ujue haifai kuwa hivyo. Hii unanichezea akili sana.
nakuchezea aje landlord?
Mimi nitajuaje kama hii pesa imeenda wrong number ama ni ukora unafanya hapa?
Niandikie receipt. Mimi hakuna deni niko nayo saa hii please.
Si ndio nataka kukuandikia receipt, lakini next time please, when you want to send money confirm. Na kama huwezi confirm nipigie simu nikuje nikupee.
Sina, mimi sina wakati.
Eh?
Nikishaona Onyesa apartment. Kwanza nikaona tu
Uko na kalamu hapo, nimesahau yangu hapa chini.
apartment. Oh, nataka kunizoea bwana.
Nipe kalamu hapo.
Nitume pesa tena nikupigie.
Ah.
Kwani ni nini? Cheka. Unacheka nini?
Kijana,
What is the matter laughing?
kijana M-Pesa anakupigia.
Ah, anapiga.
M-Pesa anakupigia.
Leta nimuongeleshe.
Wacha kushika simu. M-Pesa anakupigia how?
Si ulete nimuongeleshe.
No. Nataka nijue hii M-Pesa inakupigia aje?
Huyu alifaa kunitumia pesa. So nilimsave.
Sasa umemsave M-Pesa. Na sasa la ajabu zaidi ni hii M-Pesa inakupigia ndio imetuma message. Wacha kushika simu.
Walai.
Eh? Si nilikwambia hii ni ukora unafanya? Eh? Yaani umeona mimi ni mtoto hadi una edit message ya M-Pesa unatuma unaniambia umetuma kwa pesa wrong number.
Mimi ulikuwa na mimi nikiedit. Ulikuwa na mimi.
Na hii namba si ndio inakupigia? Si ndio hii? Si ndio hii namba inakupigia? M-Pesa inakuanga na 07.
Namba gani bwana?
Na hii ni nini? Hii ni nini unaona hapa?
Mimi sioni namba hapo. Mimi sioni.
Unaona nini? Unaona nini?
Wacha kucheza game na mimi niandikie receipt.
Na kuandika receipt gani? Hii ukora ndio mnafanya hapa, una edit message alafu toka nje. Toka nje.
Ah, landlord, nini sasa?
Toka nje bwana. Una edit message alafu unanitumia unaniambia umenituma pesa kwa wrong number. Unafikiria mimi ni mtoto?
Sasa mimi nilikutumia pesa, mimi sijui.
Unafikiria mimi ni mtoto sana? Sina akili. Na hii M-Pesa inakupigia inapigia na namba gani?
Hiyo ni namba nyingine.
Imekupigia aje?
Wewe nipe receipt.
Receipt gani nakupea?
Nipe receipt.
How do you edit message ya rent na wewe ndio unaishi kwa nyumba? Unapata nguvu wapi ya kuedit message? Alafu unaweka ati umetuma elfu 20, 20,000. Unafikiria kupata 20,000 ni rahisi?
Mimi
Unataka niende hasara ya 20,000?
nilituma pesa, niko na overpayment ya 10K.
Overpayment gani? Overpayment how? Bado M-Pesa ndio anakupigia, bado ndio hii inapiga. Si ndio hii?
Na
Si ndio hii bado inapiga hii? Eh? Nishike. Nishike hii simu.
hii ni yako unashika. Hiyo ni offense. Communication Act.
No, I want to know the truth of the matter. And how did you come to edit M-Pesa messages? And when did you start? Kumaanisha hizi messages zote umekuwa ukinionyesha zimekuwa edited. Unasema shit, si ndio? Unasema shit.
No.
Wewe ndio unajua kusema shit ukishafanya makosa.
Landlord. Maneno haijaharibika.
Haijaribika, nataka kujua hii message imetoka wapi.
Maneno Okay, sasa leta.
Wacha kushika hii simu. Hii message imetoka na wapi?
Landlord, sasa mimi ni Gen Z.
Gen Z gani? Gen Z nani amesema Gen Z ana edit message ya M-Pesa? Wewe ni Gen Z mzee mzima kama wewe uko na nywele ya white kwa mapua.
Niko na damu yangu kwa mwili.
Si ndio hii nywele ya white kwa mapua?
Niko na damu yangu kwa mwili.
We, damu yangu gani?
So mimi ni Gen Z.
Damu yangu where?
Mimi ni Gen Z in blood.
My friend, you know I can arrest you for this. This is fraud, fraud. This is fraud of the highest order.
Lakini landlord, ile mbio unanipelekanga nayo hata wewe.
No, this is crime, criminal offense bwana. Number one, offense degree ya kwanza. Unasikia? Hmm? Na in fact hebu toka hapa. Leo ulali kwa hii nyumba. Toka bwana.
Acha nichukue vitu zangu.
Ah, no, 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 hakuna kitu unachukua, toka, toka.
Landlord, landlord, sikiza.
Toka. Ah, ningesikiza ungekuja kwangu ungeniongelesha vizuri.
Ah ah. Landlord, sikiza.
Kuja hapa. Leo tutaenda tu hata hiyo mlango hata tutakuja kufunga baadaye.
Landlord, sikiza.
Twende bwana. Wachana na hiyo mlango.